Naomba kwa haraka, tumekuwa tukiyasema hayo lakini kwa haraka sana tuweze kuyasema yafuatayo. Kwa mfano kwenye utalii watavuna sana, I'm telling you, watavuna sana. Na tukubali au tukatae, tuwe na ushahidi ama tusiwe na ushahidi, wageni maarufu wataendelea kumiminika Tanzania. Tayari tumeshaona mcheza sinema mmoja kutoka India, Sanjay Dutt, anakuja Tanzania. Yawezekana kabisa kuna connection na Everton kuja kwao. Na believe yawezekana kabisa kuna connection ya kutajwa sana Tanzania katika kipindi cha miezi miwili hii. Hivyo nadiriki kusema kwamba SportPesa kama kampuni ya kizalendo imeweza kusaidia nchi yake ya Tanzania kujitangaza vizuri duniani, na kiasi kwamba tunaamini kutangazwa kule kutaleta mafanikio mazuri kwenye upande wa utalii. Na hapo hapo lazima tuwashukuru vile vile bodi ya utalii, TTB, Tanzania Tourist Board, pamoja na viongozi wake, mwenyekiti Jaji Mihayo pamoja na CEO wao pamoja na wafanyikazi wengine, Bwana Mela, wamefanya kazi kubwa kusema kweli. Walitusikiliza, wakatukubali, tukafanya nao kazi pamoja, wakawachukua wageni wetu kuwapeleka Ngorongoro. Ngorongoro sasa inajua inatajwa, inafahamika duniani, lakini kutajwa kwa sasa hivi pengine inatajwa kwenye engo ambayo yawezekana haikuwepo hapo nyuma. Tushukuru Wizara ya Michezo, na wakati huo tunampa pole sana ndugu yetu Mwakyembe kwa kufiwa. Baada ya kusema hayo, lakini tuishukuru pia yeye mwenyewe binafsi, hakika tangu mwanzo mpaka mwisho amekuwa mstari wa mbele kuweza kutusaidia, mkurugenzi wake na wafanyikazi wale wa idara ya michezo wote, kutupa nafasi ya kutengeneza kile kiwanja. Halikuwa jambo dogo kusema kweli, ni jambo kubwa. Kiwanja kile watu wote wamefurahia. Nimesikiza jana radio watu wanazungumzia vizuri sana kuhusu kiwanja, ingawa walikuwa wanaponda kwamba sisi ni wachafu, lakini ni mambo ya kawaida. Kitu kikiwepo miaka 10 lazima kitachoka. Hivyo hata dressing rooms lazima zilikuwa zimechoka. 10 years. Kama ni mtoto kuzaliwa sasa hivi unamtuma bwana hata safari anakwenda. Ni miaka mingi sana. Wala tusijione kwamba tulikuwa wachafu, isipokuwa Watanzania wamefaidika sasa kufundishwa jinsi ya kutengeneza uwanja na kuweza kuutunza. Wapo Watanzania wamekaa na yule mtaalamu kiasi ya miezi kama miwili hivi. Dressing room zetu za kwenye vyumba vya kuvalia wachezaji zimekuwa za kisasa zaidi. Tutawaomba wachezaji wanaotumia pamoja na maafisa wanaotunza watunze maeneo yale ili yaweze kuwa mazuri zaidi kwa faida ya Watanzania. Tuwashukuru vile vile Wizara ya Mambo ya Nje, imetusaidia sana na imekuwa involved humu katika masuala yote yanahusiana na ujio wa ugeni huu, na vile vile Home Affairs, Mheshimiwa Waziri na timu yake yote huko ambako nimetaja na polisi na wengine wametusaidia sana. Tuwashukuru wote, na kwa kuwa huu ni mwanzo, tunaamini mengine makubwa zaidi yanakuja. Labda nimalizie tu kwa kusema kwamba ingawa Tanzania walikuwa wakitupigia sana simu kwamba kwa nini hawachezi Everton na timu za Tanzania. Tulitoa nafasi kwa timu za Tanzania kwa bahati mbaya sana, na hili nalirudia, na hawakuchukulia seriously ili swala, lakini nafikiri wamejifunza wao sasa. Kwa kuwa wamejifunza, naamini mashindano yanayokuja, kwa sababu mashindano haya yatakuwa kila mwaka, mashindano yanayokuja yanaweza yakafanyika Kenya, yanaweza yakafanyika Uganda labda, au nchi ambayo tutaitangaza baadaye, lakini na hakika timu za Tanzania zitajizatiti sasa kwamba si mzaha tena kama walikuwa wamechukulia siku za kwanza. Baada ya kusema hayo, nilikuwa na mambo yangu mawili. Moja ni kuhusu yale yaliyotokea, lakini la pili kuweza kuwashukuru Watanzania.